Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd. Ndugu mfuatiliaji wa video zangu hizi, leo nakupatia zawadi kubwa katika video hii. Zawadi ambayo kwamba lau utakuwa ni mwenye kuifanya vile inavyotakiwa, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maradhi yoyote ambayo kwamba unayo katika mwili wako, Allah ataweza kukuondolea ama kukupa shifaa ajili ya maradhi hayo. Iwe maradhi yenyewe ni kichwa au ni tumbo au ni maradhi ya homa ama ni maradhi ya sartani ama ni maradhi yoyote makubwa yaliyo katika mwili wako, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukuondolea maradhi kama hayo. Na utashangaa ni vipi kwamba katika Qur'ani kuna aya ama kuna sura ambazo kwamba lau tutazisoma mathalan ama tuziandike inakuwa ni shifa. Na hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia katika Qur'ani, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma, kwamba tumeteremsha ndani mwa Qur'ani baadhi ya aya minal Qur'ani, yani min baadhi ayati al-Qur'ani, baadhi ya aya za Qur'ani, ma huwa shifa, ambazo ni tiba. Ukifanya vile inavyotakiwa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukuondolea maradhi kama hayo. Na hizi ni faida ambazo kwamba wanavyoni wetu wametuwekea. Umuhimu zaidi ni kwamba ujenge yaqeen na imani kwamba nikifanya hivi inavyotakiwa, basi kwa uwezo wa Allah na Allah ataweza kukutibu maradhi ambayo kwamba uko nayo. Kadhalika uwe na imani ya kwamba Qur'ani ni tiba. Hata kama mfano kuna wengine wanasema kwamba ni mtu kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ama zile adhiya ambazo kwamba zimepokewa kwa Bwana Mtume sallam, ndio ni baadhi ya maulama, lakini baadhi ya maulama ambao ni wengi wanasema kwamba mimbabi tatbiqat, kama nilivyozungumzia kitambo katika kile kisa cha wale masahaba ambao kwamba walipita pahala baada ya kutoka vita, alikuwa ameumwa na hawakufunzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Suratul Fatiha ni tiba, wakamsomea na akaweza kutibika. Yani ile sumu ambayo kwamba ilikuwa ni sumu ya yule mge kitumbo ikaweza kumuondokea na akapona. Kwa hivyo Allah ametuambia ndani ya Qur'an kwamba ni shifa. Je, shifa hii ni vipi? Ni lazima sisi tutafute namna ya kujua ni kwamba ni shifa. Kwa hivyo miongoni mwa njia ya kujua ni mtu kufanya walivyofanya maulama, ama vile mwenyewe akatumia njia yake na kwa ile imani yake na yaqini, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kumtibu maradhi kama yale. Kwa hivyo katika video hii nitazungumza faida ambayo kwamba ni mzuri kwa kuweza kutibu maradhi yoyote ambayo kwamba mwanadamu ako nayo katika mwili wake. Kadhalika kutibu uchawi, kwa mfano kama mtu amerogwa, vile vile video hii itaweza kumfaidisha kujua namna kujitibu uchawi ambao kwamba pengine yeye amerogwa ama amepatikana na hasad. Kwa hivyo akifanya hivi kwa uwezo wa Allah, hiyo hasadi itaweza kuondoka. Kadhalika hasadi yenyewe ambayo kwamba imetokana na jini, yani kudhurika na jini, ama kutoka kwa binadamu, ama kwa maradhi mengine yoyote, bora tu afuate utaratibu ambao kwamba nitauelezea katika video hii. Na utaratibu wenyewe ni ufanye hivi: hakikisha Umefuatilia vizuri, umesikiliza vizuri video hii na inshallah utaweza kufaidika. Kwa hivyo utaratibu wenyewe ni chukua majani 7 ya mkunazi. Chukua majani 7 ya mkunazi, kisha yasage hayo majani. Yasage majani kama hayo yawe maji maji, yani iwe kama mfano vile uji uji, ya sage sage yawe laini, ya changanyike changanyike, yawe kama mfano wa uji mathalan vile laini, yani yamesagika sagika. Na bila shaka unaweza kusaga kutumia kwa kinu kidogo au hata kwa mfano kwa jiwe, yani unasaga vizuri. Na ikiwezekana vile vile kwa sasa vile kuna vifaa vya kina blender, unaweza tumia vile vile blender kwa kusagia majani kama hayo. Unasaga majani kwa mfano kwa blender mpaka yalainike. Yakisha kulainika, utachukua yale majani ambayo umeyasaga ama umeyablend, unayatia ndani ya glasi. Unayatia ndani ya glasi. Kisha ukishatia ndani ya glasi, unayasomea Ayatul Kursi mara 7, na huku ukitingisha ile glasi. Yani unasomea na huku unatingisha ile glasi. Usiongeze maji wakati unapokuwa sasa unasomea yale maji ndani ya glasi. Unatia vile vile baada ya kusha blend, yani vile vile yalivyo. Utaweka tu maji wakati wa kublend ili yapate kulainika haraka. Baadaye utaweka kwenye glasi. Ukishakuwa kwenye glasi, utayasomea hayo maji, hiyo dawa ama majani ambayo kama umeyasaga Ayatul Kursi mara 7. Mara ya kwanza utasoma mara ya pili mpaka mara ya 7. Na kila unaposoma utakuwa wewe ni mwenye kuitingisa tingisa ile glasi yani. Utaitingisa tingisa ile glasi yenye majani ambayo umeyasaga mara 7. Ukisha kumaliza sasa kuyasomea yale majani ambayo umeyasaga Ayatul Kursi mara 7, utaitia katika chombo kikubwa. Kwa mfano unatia katika kama ni beseni ama kwenye ndoo, kisha utaongeza ndani yake maji kiasi ambayo kwamba yatakutosheleza wewe kuoga kwa yale maji. Utachukua ile dawa ama majani yaliyomo ndani maglasi ambayo kwamba ushasomea Ayatul Kursi mara 7, utamimina ndani ya ndoo ama beseni ambayo kwamba utatumia kwa ajili ya kuoga, kisha utaongeza na maji kiasi ambayo kwamba yatakutosheleza wewe maji yale kuogea. Baadaye utaoga yale maji ambayo kwamba umeweka ile dawa, utayaogea, na bila shaka mahali pa kuoga itakuwa ni bafi, yani si sehemu ya choo, kwa sababu hii ni Qur'ani, hufai yani kuwa nayo ama kutumia katika sehemu ambayo kwamba ni sehemu chafu na ni sehemu ya choo. Na kwa sababu gani? Ni kwamba choo ni sehemu chafu, ni sehemu ambayo kwamba yani yajulikana kwa uchafu, na vile vile kuna viumbe vibaya ambao kwamba ni majini. Kwa hivyo ukisha fanya hivyo nilivyoelezea, kaoga, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala maradhi kama hayo yatakuwa ni yenye kuondoka. Na kuoga, unaweza oga hata mara moja tu inatosha, ama mara tatu, lakini ukioga tu mara moja inatosha pia. Ukioga mara moja inatosha, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utaweza kupona kutokana na maradhi kama hayo. Kwa hivyo nitarudia tena kwa faida ili wafuatiliaji wa video hii, video zangu wafaidike zaidi. Kwa hivyo nitarudia, ni kwamba utachukua majani 7 ya mkunazi, kisha utayatia ndani mablender vizuri, uyasage vizuri. Baada ya kuyasaga, tia ndani mwa glasi, halafu uyasomee hayo majani ambayo kama umeyablend Ayatul Kursi mara 7. Utasomea mara 7. Ukisha kuyasomea mara 7, Na huku unaitingisa ile glasi. Baada ya hapo utatia ndani mwa ndoo ama beseni ambayo kwamba utatumia kuogea, na utaongeza maji kiasi ambayo kwamba yataweza kukutosheleza wewe kuogea. Baada hapo utaoga maji yale, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala maradhi ambayo kwamba uko nayo yataweza kuondoka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizi ni faida, na tuomba vile vile uzisambaze kwa wengine wapate kufaidika. Allah tuwafikie na atujalie min alladhina istami'u qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.